Vijana wangu niseme poleni sana. Poleni sana, naona mmechoka masikini. Na kila mmoja akijiuliza nimepambana lakini maskini sifiki. Mwingine kule anajiuliza nimefanya juhudi hizi na zile lakini mbona sioni mlango unafunguka. Unaona, dada kule anajiuliza masala yake, lakini alhamdulillah tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kubwa ambalo tunalo hafikie kijana amejengeka kwenye malezi ya Uislamu kufunga kamba juu na kuning'inia kuwa kajinyonga. Hapana, huyu kaleleka malezi ya kipagani, hatujafikia huko. Vijana al-umma fi khair, alhamdulillah, umma uko kwenye khair. Kwa niseme hongereni sana mtu kukaa kwanza na mawazo ya kujiuliza kwa nini sinani, kwa nini, kwa nini, kwa nini, ndio ubinadamu. Lakini turudie kwenye akida, tuelewe katika hii dunia mimi na nyie na wote kwa ujumla, twende na mfano ambao anaubeba mwanasiasa upeleke kwenye akida yako. Unaona, na hapo utaona tatizo liko wapi. Mwanasiasa anapoingia kwenye ulingo wa siasa anaelewa kuwa katika siasa yangu kuna siku moja nitakwenda jela kwa hii siasa, nitafungwa jela. Analijua hilo. Ikifikia kuingia jela ye hasumbuki, alilitarajia hilo. Anajua katika siasa kuna siku moja risasi litanifuata. Unaona, anajua hilo, damu yangu itamwagika kwa siasa hii. Analijua hilo mwanasiasa. Anajua katika siasa yangu kuna siku moja nitaikimbia nchi yangu na kwenda kuishi ugenini. Siasa hiyo imenitoa katika nchi yangu. Analijua mwanasiasa. Akimkuta moja mwa hilo aliyatarajia, wala haimsumbui. Kwa hiyo kiakida, tatizo pale ambapo lipo ni kwamba mtu alijenga muono wake sehemu moja, ninafanya sababu na nifike, akaweka tu kufika. Hilo ni tatizo. Unafanya sababu, alhamdulillah, ile sababu kuna kufika na kuna kukwama, yote atarajie. Ninafanya sababu, naweza nikafika au nikakwama. Ukifika alhamdulillah, umekwama haisumbui, kwa sababu ni kitu ulikiseti mapema, ulikitarajia kuwa naweza nikakwama, na hivyo unatembea vizuri. Ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri almu'min, mambo ya muumini yanastaajabisha sana, mambo ya muumini. Akasema Mtume wetu, hayo hayana yeyote yule ila mwaminifu ndio ana hiyo tabia, mambo yake yote kwake ni kheri. Mtu utajiuliza falsafa gani? Mambo yake yote kheri, mbona kuna majanga, kuna matatizo? Na Mtume anasema mambo yake mwaminifu yote kwake ni kheri. Akifikiwa na kheri anashukuru, inakuwa amewekeza kwa Allah, ni kheri. Akifikiwa na janga shari anasubiri, anakuwa amepokea pia kiibada, amewekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona, ndio muumini anakwenda. Kwa hiyo katika dunia kila siku sio Ijumaa, hapana. Kumekuja matatizo, ni Alhamisi hiyo, acha Ijumaa itakuja, tembea vizuri na hiyo Alhamisi, Ijumaa itakuja na ya kwake. Ijumaa hayajakinguka yale matatizo, elekea tu kwa Allah. Jumamosi itakuja na sura nyingine. Kwa hiyo tembea hivyo, utajikuta unakwenda vizuri katika nini? Katika akida yako. Na kubwa zaidi, kaa unatazama tatizo lako, halafu piga picha. Kuna wengine wanaitwa wahanga wa matatizo, ila kwako dogo sana. Kuna wenye matatizo makubwa na wapo. Itakukaza moyo na kukufanya unatembea vizuri, lakini tuzidishe juhudi nzuri za yaweka maisha yetu pazuri inshallah. Nataraji taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na siku moja tutafika. Salamu alaikum.
Jamal Islam TV.